Lakini unakuja katika wakati ambao nchi yetu ina tension kubwa ya kisiasa. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Tunaomba kujua kwamba wewe kama kiongozi wa upinzani hali ikoje na unadhani Watanzania wamejiandaa vya kutosha kwa ajili ya uchaguzi?
Wewe mwenyewe umeniambia kuna tension ya kisiasa. Kwa hiyo jibu unalo. Kweli kuna tension ya kisiasa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sijui itakuwa mwezi wa 10 au Novemba, lakini tunaenda katika mazingira yale yale yaliyofanya uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2019 kuto kufanyika, kwa sababu CCM ya Magufuli ilifuta wagombea wote wa upinzani. Hasa taratibu zinazotumika kwenye uchaguzi wa mwaka ni zile zile, watakaosimamia ni wale wale, na kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba wanaandaa mchezo mchafu tena. Kwa hiyo kuna tension kweli. Na mwaka huu kama watafanya kama ya 2019 watakuwa wamefanya makosa makubwa sana. Watasababisha mambo ambayo hakuna mtu anataka yatokee.
Hali ya upinzani ikoje kuelekea uchaguzi mkuu kuikabili Chama cha Mapinduzi? Kunaonekana kwamba wapinzani wenyewe kwa wenyewe umekuwa mkirushiana mishale. Unaamini kwamba wapinzani mko na nguvu ya kwenda kumkabili Rais Samia kama mgombea wa CCM?
Ninaweza nikazungumzia chama changu peke yake.
Hiyo hiyo hapo hapo.
Wengine hao 20 na ngapi waliobaki kila mmoja ajisemee.
Tukizungumzia chama chako.
Sisi tunajiandaa kwa uchaguzi katika mazingira haya ambayo nimeyasema ya uwezekano mkubwa wa mchezo mchafu kufanyika, lakini tunajiandaa, tunafanya kazi kutafuta wagombea, kuhakikisha kwamba tunawagombea kila nafasi inayogombaniwa, kuandaa utaratibu wa kampeni, kwa tunajiandaa kwa mapambano.